Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda na aliyewahi kuwa mgombea wa urais Kizza Besigye ameanza kususia chakula. Hii ni kulingana na taarifa ya mawakili wake. Besigye amekuwa akizuiliwa kwa kipindi cha miezi kadhaa tangu kutekwa akiwa katika nchi jirani ya Kenya. Mpinzani huyo ambaye aliwahi kuwa daktari wa kibinafsi wa Rais Yoweri Museveni amekuwa akikabiliwa vikali na serikali tangu kujiunga na upinzani miaka 25 iliyopita. Katika kipindi hicho amewania katika uchaguzi mkuu wa urais mara nne bila ya kufanikiwa. Rais Museveni ametuhumiwa kwa kuongoza Uganda kwa mkono wa chuma, wapinzani wake wakikamatwa na kuteswa. Besigye alitekwa nyara akiwa jijini Nairobi mwezi Novemba mwaka uliopita na amekuwa akikabiliwa na mashtaka ya uhaini katika mahakama ya kijeshi. Kulingana na wakili wake Erias Lukwago, Besigye mwenye umri wa miaka 68 alianza kususia chakula siku ya Jumatatu kutokana na kile anachosema hakukuwa na namna nyingine. Lukwago amesema mteja wake pia ameamua kususia kula chakula kama njia moja ya kuonyesha kutoridhishwa na kuendelea kuzuiliwa kwake kinyume cha sheria. Kevin Sewe, Mwanzo TV.